Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kwa sasa hivi bwana, moja kati ya habari ambazo zina make headline, moja kati ya habari ambazo zina trend huko mitandaoni ni issue ya huyu msanii wa Injili ambaye anafahamika kwa jina la GOODLUCK GOZBET kuamua kuiteketeza gari, yani ameitia njiti, amelichoma moto, amelitia kiberiti gari ambayo alikuwa amepewa kama zawadi na mtumishi kutoka kule Arusha ambaye anafahamika kwa jina la GEODEVIE. GEODEVIE alimkabidhi GOODLUCK GOZBET gari hiyo aina ya Mercedes Benz mnamo mwaka 2021. Lakini hiyo gari bwana ni kwamba huyu GOODLUCK GOZBET ameamua kuichoma, na sababu ya kuichoma bwana ni kwamba hajaweka wazi kwamba kwa nini ameamua kuitia moto ile gari, maana ni gari nzuri tu kiukweli. Watu wengi sana walikuwa wanaona kabisa kwamba ni gari kali, ni gari nzuri kwa namna moja au nyingine, lakini ndio hivyo sasa, yeye mwenyewe ameamua aiteketeze. Sababu hajaiweka wazi, lakini kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, na mambo ambayo yanasemekana huko mitandaoni ni kwamba inasemekana kwamba kijana huyu huenda akawa ameichoma kutokana na kwamba watu wamekuwa wakimwambia kwamba nyota yake imeshuka tokea alipopewa hiyo gari. Kwa hiyo kuna mambo hapo ya kiimani yameingia na kijana akaamua kuidibua moto. Umeona bwana. Sasa msemaji na influencer wa mitandao ya kijamii kutoka TikTok mpaka Instagram, hapa namzungumzia CHIEF GODLOVE, ameamua pia kutia neno kuhusiana na hii issue. Kwa upande wake yeye amesema tu kiuwazi kabisa kinagaubaga kwamba vitu ambavyo vimetokea, kitendo cha huyu mwimbaji wa Injili kuichoma ile gari ambayo alipewa kama zawadi na GEODEVIE ni kwamba ni kutokana na kwamba ameichoma kutokana na kwanza kabisa msongo wa mawazo, maisha yamempiga, kwa hiyo ameamua afanye hivyo kutokana na kusikiliza maneno ya watu. Umeona? Yani amekuwa na washauri wengi na kila mtu amekuwa anazungumza la kwake. Kwa hiyo maneno ya watu ambayo alikuwa anayasikiliza ndio amepelekea yeye kuamua kuichoma ile gari.
Kama
Kwa hiyo hapa kuna video hapa nitakusikilizisha huyu CHIEF GODLOVE akiwa anaelezea swala hilo, alafu ameiambatanisha hiyo video ambayo alikuwa anaelezea hicho kitu, alafu akaiambatanisha na caption hapa ameandika kwamba depression is real wazee, tusimlaumu sana jamaa aliyechoma gari, ila tutumie muda huu kumshauri atafute washauri wazuri. Hiyo gari bora hata angeipeleka kwa watoto yatima. Bwana, angepeleka hata kwa watoto yatima. Msongo wa mawazo na kama anataka nyota yake irudi, aje nimpeleke kwa mizimu, kwa maana inaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu aliye ndani yake ni dhaifu kiasi cha kushindwa kumsaidia. Huyo ni CHIEF GODLOVE ameandika hivyo, lakini ametia pia neno, nataka umsikilize hapa alichokizungumza.
Kuna mtu yuko karibu na yule mtumishi wa Mungu au mwimba nyimbo za Injili ambaye amechoma gari yake moto kwa sababu hiyo gari sijui alipewa msaada na mtumishi wa Mungu kutokana na maneno ya watu, maybe huenda na kufeli kimaisha.
Umeona? Kwa hiyo anasema kwamba huenda kutokana na maneno ya watu pamoja na kufeli kimaisha ndio kumefanya afanye maamuzi hayo. Umeona? Kwa hiyo CHIEF GODLOVE bwana naamini kwamba ni maneno, ushauri wa watu mbalimbali ambao wako naye karibu ndo amemponza kijana, ameamua kufanya maamuzi hayo ya kuchoma gari Mercedes Benz.
Wakamshauri, wakatokea washauri wengi wakasema maybe umechukuliwa nyota na fulani, maybe fulani ni Freemason, maneno kibao kibao. Mimi siwezi kuanza kumlaumu kwa yeye kuchoma gari, lakini ningependa kutoa somo au mafundisho kutoka kwenye hayo mambo. Watu wengi tumekuwa tukiaminishana vitu ambavyo havipo. Kwa maana gani? Yule mtu, kama kuna mtu yoyote yuko karibu naye, yani kama uko karibu na huyu mtu ambaye amechoma gari, mimi nadhani zile sio akili zake, ni akili za watu wanaomshauri. Yani kwenye haya
Umeona? So CHIEF GODLOVE amesisitiza kwamba kuna watu wamemshauri, yani ile sio akili yake. Na ni kweli ukisikiliza sana maneno ya watu sometime kila mtu anakuja na la kwake, kila mtu anakuambia, kila mtu anakuja kukuaminisha jambo ambalo yeye mwenyewe analojisikia. Sasa ukiapa nafasi maneno ya watu sometime unaweza kufanya vitu ambavyo hukutarajia.
Maisha ukipata washauri wapumbavu, ukipata washauri wajinga, ukipata washauri ambao hawana akili, huenda Na wivu wa nabii fulani ampendi nabii fulani, akaamua kumtumia fulani, akamshawishi na kumwambia nabii fulani ni mbaya, ili uchome kitu ulichopewa. Binafsi hakuna kitu ambacho ni kibaya kama mimi nikakupa kitu kama zawadi, alafu kile kitu nilichokupa ukaenda kukizalilisha. It means unanizalilisha mimi. Kibinadamu, mimi sio mtu wa kuongelea mambo ambayo yanatokea. Ni mtu ambaye na focus na mambo yangu, lakini hili nimeamua niliongelee kidogo. Kwa nini naliongelea? Naliongelea kwa sababu yule hayuko sawa. Wengi mnaweza mkamwona ana akili, mnaweza mkamwona anampenda sana Mungu, mnaweza mkamwona yuko sawa. Hayuko sawa. Depression is real. Yaani mtu ambaye anapitia depression, anapitia msongo wa mawazo, watu wanaomzunguka wanambeza, wanamuongelea, wanamsema vibaya, wanamsema amepotea, wanamkatisha tamaa.
Yeah, so kwa mujibu wa Chief Godlove bwana, anasema kwamba kinachopelekea mpaka mambo kama yale kutokea ni depression, yani msongo wa mawazo. Mtu unapokuwa na mawazo mengi, mtu unapokuwa umedata kutokana na mambo kuwa magumu na umekuwa na stress kupitiliza, unaweza ukafanya vitu kama hivyo. Iwapo tu mtu akakusukuma kwa kukuchochea, kukwambia jambo ufanye, basi unajikuta kweli umelifanya. Lakini pia kitendo cha GOODLUCK GOZBET kuchoma gari, kwa upande wake yeye Chief Godlove anasema kama vile ni amemdhalilisha mtu ambaye amempatia ile gari. Yaani mtu kama amekupa gari alafu wewe amekupa kitu kama zawadi. Yaani mtu akiwa amekupa zawadi alafu wewe ile zawadi ukaamua kufanya kitu kama kile, yani ukakichoma au vipi, ni kama vile umemdhalilisha yule mtu ambaye amekupa ile zawadi.
Wale watu ndio watu ambao wamemfanya huyu mtu mpaka akafanya hivi. Binafsi ningemwambia kwa sababu ya nguvu za spiritual healer God. Kwa hiyo Mungu wangu hapendi, njoo tukuombee, sio tena ukaliuze gari au ukaliharibu. Akuombee hiyo gari iwe sawa. Kwa nini msifanye hivyo kama mna imani? Mimi binafsi hili swala limenipenda, ala li, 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 eti limenipenda kumlazi. Hili swala limenichukiza binafsi kutoka ndani ya nafsi yangu. Mimi sio mtu ambaye na mind business za watu.
Unaona? So at the end of the day ni kwamba ameamua ku express feelings zake kuhusiana na hii issue, ambapo amedai kwamba hiki kitu hiki kimemuumiza. Maana kama gari ingekuwa labda ina chochote kile kibaya, basi kama watu mna imani, basi mngetakiwa kuitana mumuombee, muiombee na ile gari muitakase, kijana aendelee kuitumia. Kwa nini achome? Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Nyingine yeye amua kukuharibia maisha au kukufanya uishi vizuri. Mbona huyu mwenzio alipotea aliyeimba "Hey baba olodumale nene on", anasemwa kila siku Freemason, lakini hajakata tamaa, anaimba na nyimbo zinaenda. We vipi bana?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Chief Godlove kufuatia kwa tabia au kitendo ambacho amekifanya GOODLUCK GOZBET kuchoma gari ambayo alikuwa amepewa kama zawadi na GEODEVIE. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.